Wengi hapa ni katika eneo la kuhifadhia maiti, wengi wanahitaji atolewe huyo Dangote ambaye inaeleza kwamba amewasumbua wananchi kwa muda mrefu.
Sikia hapa, sitaki kuona mtu, turudi hivi. Tunaelewana, turudi nyuma na hapa hivi. Rudi kule nyuma. Rudi kule. Rudi nyuma. Haya, achieni njia hapa. Achia njia, watu wote upande mmoja hivi. Watu wakae upande huu. Wote rudi hivi.
Arusha tumeshinda. Arusha tumeshinda.
Umati wote mimi silaumu kuja. Kila mmoja anatamani kuona kwamba ni kweli Dangote amefariki. Lakini kwa vile uongozi umeshakuja na wamesema kutokana na hali ilivyo, watu waende wakapumzike, wataona tu kwenye taarifa habari na vyombo vya habari kuonyesha kwamba amefariki. Iruhusiwe kutokana na sababu za kiserikali, na mnafikiri serikali haipingwi namna wanavyoamua wao. Kwa hiyo mimi naona tu wananchi waende, na najua pia waandishi wa habari mlikuwa na kiu ya kuona picha huyo kijana, lakini kiukweli ni amefariki. Mimi mwenyewe nimeenda kushuhudia na picha nimempiga. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kidogo nafsi imetulia, kwa sababu hata mtaa wetu Mbugani kila mahali ilikuwa ni watu hawakai. Dogo amezingua sana, kazingua kila mahali. Kwa hiyo kiukweli kwa leo kuja kuonyesha kwa huu muda hapa imeshakuwa ni ngumu. Kujitibu majeraha aliyokuwa nayo. Kwa kipindi kile ambacho anaenda kupambana na kujitibu majeraha ndo alishikwa na kuweza kupigwa na kupaka kuja kufikishwa mauti na kufikishwa hapa.
Huo ni wananchi, sio askari.
Ni pamoja na askari, lakini wananchi ndio walikuwepo zaidi. Wengi walikuwa wanashambulia ni askari jamii. Mmoja wapo ni askari jamii ambaye anaitwa Amadi akiwa na baadhi ya wananchi.
Na amewatesa wananchi kwa muda gani?
Kwa kweli najua nyinyi waandishi wa habari mnajua hizi taarifa mnazo. Nafikiri ni zaidi ya miezi miwili, sio miezi miwili, tuseme mwezi na nusu. Yani haijaonekana hata mwezi haijaisha. Hichi kipindi amekuwa akisumbua watu. Kwa hiyo hajatumia muda mrefu sana.
Na anadaiwa kuua watu wangapi?
Kwa mimi, kwa mujibu watu ambao ninaowajua ni zaidi ya watu wanne. Mbugani ameua watu wawili ambao ni mtaa ambao nina ushahidi, hata kwenye msiba nilienda na hiyo siku ya kumtafuta na mimi nilikuwepo tukiwa na pikipiki zaidi ya 50 tukizunguka kwa ajili ya kuhangaika kutafuta huyo kijana. Kwa hiyo aliua kijana mmoja ambaye ni wa mzee mmoja, ni dokta ambaye kijana alikuwa anasomea sheria, aliua mama wa jirani, kijana wa mama mmoja jirani na mwanafunzi. Kwa hiyo watu wanne. Kwa mimi ninaowajua ni watu wanne.
Kijana huyu kijana sio salama. Yaani huyu kijana hapa serikali imefanya kazi kubwa sana.
Makofi.
Yaani OCCID Bwakisa kiongozi wetu anayetubeba hapa mjini. Huyu kijana sio mtu mzuri huyu. Yaani sasa tumeua nyoka yule Sawaka. Yule anayegonga ng'ombe na kupata Sawaka atokee hapa tutaweza.
Mmemtafuta kwa muda mrefu, leo mmemkamataje?
Tumeteseka sana.
Leo mmemkamataje leo?
Leo mimi hapa nilikuwa nafuatilia, nimebahatisha kusikia watu wamesema amepatikana, nikawahi huku. Lakini na mimi nilikuwa ni mmoja wao katika kufuatilia apatikane, maana sio mtu salama.
Napenda kumshukuru Afande Bwakisa kwa hatua alizozichukua mpaka leo tumeweza kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anatunyanyasia damu za ndugu zetu zaidi ya watu wetu 15 na visu leo amepatikana. Kiuhalisia tunalipongeza jeshi la polisi katika hatua waliofanyaje waliofanikisha mpaka hapa, na pia watu wetu wa Arusha kuhakikisha wale wote walioshirikiana mpaka hichi kitendo ambacho kimefanyika cha kuua watu wetu kimefanyaje kinaendelea kukoma. Tulikuwa tunaomba utaratibu kama unavyoona ndugu mwandishi, tungepata tu wasaa hata atolewe nje tumuone kwamba hichi kitendo ni kweli kimefanyika na ni kweli amekufa reality. Kwa maana gani hii kitu endelee kufanyaje, endelee kukoma. Tumechoka kuona kila siku damu za watu wetu zinafanyaje, zinaendelea zinamwagika. Huu ni ukweli au si ukweli? Tulipongeze jeshi la polisi, usilipongeze? Basi makofi matatu kwa jeshi la polisi.
Napenda kushukuru jeshi la polisi kushirikiana na wananchi kutokana na kwamba kijana tulimtafuta sana, lakini leo hii tumempata. Ndio ni mbaya tu na tunatangaza mbaya kila saa.
Kila sasa ni mbaya, yani kila sasa ni mbaya tu.
Ubaya ubaya.
Chuki amani wazee au sio? Chuki amani ni mbaya tu kila sasa.
Tunatengeneza amani, tunatengeneza amani. Ipo hivi na mimi natangaza ubaya ubaya, ila tunaomba amani iwepo kama hivi tunavyoiona. Anayeharibu naye anaharibiwa. Anayeharibu naye anaharibiwa.
Yani kama mbaya, kama ni mbaya ishakuwa mbaya. Huyu bwana tangia jana tumepambana naye. Jana hata t-shirt zake alizokuwa anavaa ya Yanga ameitoa baada ya kupambana naye. Bahatika hata mkimwangalia kwenye begi utakuta ana simu ilikuwa hapa mgongoni. Ukiangalia kwenye mkono hapa ana lungu. Asubuhi ya leo tumemfuata akatukimbia. Hapa mpaka sisi zana zangu ambazo tulikuwa tunapambana Lolovono tulikuwa nazo zote hizi hapa. Napanga na visu. Muda wote na makamanda wenzangu zote hizi nilikuwa tunapambana baada ya maelekezo.
Kote. Na jana baadhi wengine wameshuhudia baada tulivyofuana naye kolongoni. Ndio. Huyu mshikaji ana alama hapa, hata kumwangalia mimi nimejiridhisha ndio yeye. Nguo za kwanza alizokuwa amevaa alikuwa amevaa t-shirt ya Yanga. Baada ile ya Yanga akaitoa kupambana naye, akakimbia, akaenda kaanua nguo sehemu nyingine, akavaa sweta lekundu, nikapishana uso kwa uso, alikuwa na nguo akazitutupia. Tukaunga naye saa 5 napiga simu yuko maeneo ya Maua. Mchana wa leo hii tukaambiwa yuko Sholalo, tukamkuta kuna mama alikuwa anauza ndizi, akanunua ndizi akaingia kwenye mahindi. Tumeenda naye mpaka Nguselo akiwa anatafuta hospitali ajitibu hicho kidonda. Tukagawana vikosi. Vikosi vyetu vya chini vikasema baada ya tumefaitisha, tukaambia sisi tuko juu bado tunaendelea kufuata nyendo. Kwa hiyo bana, mbaya mbaya. Sisi ndio makamanda wa mkoa wa Arusha na tuko tayari kushirikiana na vijana wenzetu, tuko tayari kupambana.
Aliwatesa kwa kiasi gani Dangote? Aliwatesa kwa kiasi gani?
Yaani kwa kiasi cha muda mrefu sana baada ya matukio kutokea, yaani kiasi cha muda mrefu baada alipotoka jela hana hata miezi mitatu. Baada alipokuja sasa ameua watu karibia watu watatu wanne wote, wengine ndugu zetu, wengine ni watoto form 3 ambao tunaishi nao mtaani. Ndio maana sisi kimetua.
Ametesa watu wengi sana, ametesa watu wengi kuilinganisha watoto wa shule, yani hawana hata amani. Watu wanatoka nyumbani, yani hata kuacha mtu nyumbani inakuwa kazi, kwa sababu hata siku moja aliwahi kuruka kwenye ukuta nyumbani kwangu, alishawahi kuruka, akiingia anatoka na vitu aiza, yani unamfukuza afu anarudi, unamfukuza anarudi. Akasema nitapambana na mtu. Siku nikaja siku moja saa 8 usiku akapisha naye watoto, akaniambia angalia huko nje sio kuzuri, naingia na pikipiki. Nikaingia nikarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma nikasikia watu wanatingisha. Baada ya kurudi nyuma nikasikia kama kumbe ni mapaka alikuwa anapita juu, nikatupa pikipiki nikarudi nyuma. Baada ya hapo ndio nikafunguliwa geti nikaingia ndani, lakini alikuwa anatishia amani sana kwa kweli. Ila tunashukuru serikali ya mkoa wa Arusha pamoja na wananchi kwa hili. Lakini watu wanatakiwa wahakikishe kweli amekufa au yuko hai.
Wewe umeonaje?
Mimi nimeshukuru sana, nimefurahi sana.
Kweli ni muda mrefu katutesa sana huyu bwana. Tumekosa amani, tulikosa amani kabisa Arusha. Tumekosa amani tukizunguka unaambiwa usipite njia hii, usipite njia hii, usipite njia hii. Kwa kweli tukosa amani sana. Kwa kweli tunashukuru jeshi la polisi kama wameweza kushughulikia hili jambo. Kwa kweli mimi nawasifu na nawakubali, waendelee na moyo huo, waendelee kupambana kwenye hili zoezi.
Hajafa na act mjomba. Huyu hajafa na act, taka tupewe tuishie naye. Majambazi mbalimbali kina nyoka wauni wetu waje kutafuta kama huyu. Huyu amekuwa nani? Watu tunahama miji tunakimbia huko. Tunaacha kuonesha matoyo, tunakimbia usiku tunaogopa kwa ajili ya mtoto kama huyu. Jamani, nguvu kazi kama huyu kijana mdogo anashindwa kufanya kazi, anakuja kuinda wazazi wetu, vijana wenzetu, watu mbalimbali. Kwa huyo tupewe tuishie naye.
Ametesa watu kiasi gani?
Wengi, karibia watu kama 8 nao wajua mimi mwenyewe wa kutosha na watu wengine. Au uongo ndugu zangu?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nataka vyombo vya sheria vije, atolewe nje hapa kwa haki, kila mtu amwangalie ni yeye, ni yeye, tunataka haki.
Kila mmoja muangalie ni yeye.
Mtazamaji, mimi naitwa Afonsi Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika chumba cha kuhifadhia maiti. Idadi ya wananchi ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia kijana Ali Dangote maarufu anaitwa hivyo. Kijana huyo amekuwa mara nyingi sana amekuwa anafanya vitendo vya mauaji kwa kutumia visu na vitu vingine. Sasa leo inaeleza kwamba kijana huyu amefariki. Sasa hiyo, kwa hiyo watu wengi hawaamini kwamba amefariki. Kwa hiyo wanataka kuingia ndani kuamini kwamba amefariki licha kwamba ni chumba cha kuhifadhia maiti. Watu mbalimbali wamefurika katika eneo hili la kuhifadhia maiti kama unavyoona hapa kwa ajili ya kushuhudia kijana huyu ambaye ametafuta kwa muda mrefu na ametesa watu wengi sana.
Wamemuua kistaarabu, asijapigwa hata kidogo. Angetakuwa aletwa mtaani ase. Mambo za kishamba.
Jamani, samahani lakini nashukuru kwa jeshi la polisi kwa kazi yao walioifanya. Kutokana na nini huyu mtu ametusumbua sana. Usiku kucha watu hatulali, wa mama anaenda masokoni wanarudi kwa mashaka. Mama akikutwa hata na simu tu tayari kisu, kama hana 5,000 au 10,000 ni kisu, mama anauawa hapo na kunyang'anywa vitu vilioko. Kwa hiyo nashukuru jeshi la polisi kwa kazi yao walioifanya, na tunaomba tushirikiane kwa pamoja tatizo litakapotokea kama hili. Asanteni sana.
Tunashukuru jeshi la polisi, ila tulikuwa na ushauri wangetugea huyu mtu tumchome moto, uso wa kuzika. Wamemuua kistaarabu sana shehe, amesumbua watu vibaya sana. Huyu alikuwa anaunga serikali mkono, atupe sasa hivi tumalizane naye. Ametusumbua sana shehe. Kwa hiyo huyu amemuua kistaarabu, amesumbua watu sana mtaani huko.
Hivyo tu. Tunaomba tu tumuone huyo jamaa ise. Huyo jamaa ametusumbua sana. Tulikuwa tunamtafuta kinyama, alikuwa anatusumbua sana huyo jamaa ise. Tulikuwa tuna shida naye. Huyu jamaa tulishamkosa kosa pale Paroti. Alipoingia pale mtoni akapotea. Umeona? Kwa hiyo jamaa, hii siku ya leo naona kama ni siku ya bahati sana. Tunataka tumuone aise.
Leo kwa kweli tunao raha, maana mtaani kwetu leo tutarudi hata saa 8 za usiku. Tulikuwa tunashinda kutafuta hela kwa ajili yake yeye hapo. Ametusumbua sana. Kwa muda mrefu sana ametusumbua. Marehemu alikuwa no kierere, maisha ni yake, mazishi ni ya kwetu.
Wengi hawaamini kwamba ni kweli Dangote amefariki, lakini ukweli ndio huo. Wengi wanataka kuamini, na kama unavyoona hapo ni katika sehemu ya kuhifadhia maiti kwa ajili ya kushuhudia. Brother, mambo vipi?
Fresh mzee.
Tuambie kidogo, umeshuhudia Dangote ni kweli yeye?
Huyu ni yeye huyu.
Amewatesa kiasi gani?
Sio kidogo. Sio kidogo. Ametutesa sana. Yaani ametutesa hatulali mzee. Tunapambana kwa ajili ya kumtafuta. Hii leo ni neema kwetu.
Kwa nani kawaida ameua kama watu wangapi na kujeruhi?
Idadi kamili siwezi kuitamka kwa sababu wanasema 9, wengine wanasema 7. Idadi kamili sasa wahusika ndio watakuwa wanaijua.
Alikuwa anatumia nini kuua?
Visu. Ni mtaalamu wa visu yeye.
Mbona watu wengi hamwamini kama amefariki?
Yaani hatuamini kwa sababu ni kitu ambacho ni mtu mdogo alafu ametusumbua muda mrefu.
Unatoa sasa wito gani kwa wengine ambao
Yaani mimi nawaambia vijana kupitia hili sasa ndio fundisho kwa wengine, waachane na haya mambo.
Apumzike kwa amani. Tulikuwa tutembee usiku. Tulikuwa tutembee usiku.
Uchune sana rusha sehemu mjomba. Yaani rusha kipande huyu hajafa bado. Tupewe hivyo tu.
Mtazamaji wa Kusaga TV, hapa ni katika chumba cha kuhifadhia maiti Mount Meru Arusha. Hebu
Bwana, kwa majina anaitwa Mohamed Abdalla, ni mkazi wa soko Niwani. Bwana, leo mimi nina furaha sana kutokana mimi ni dereva bodaboda, nilikuwa napaki pikipiki saa 1 na pia nilikuwa naogopa kupakia kijana mdogo kwa sababu unaweza ukashangaa umepakia huyo Ali Dangote. Ametutesa kwa muda mrefu sana huyu kijana, na sijaamini bado mpaka niende nikamwangalia, ila nimeambiwa ameshakufa, na pia naenda hapo ndani kumwangalia. Tuko mochwari Mount Meru.
Leo amekamatwaje mpaka akafa?
Kwa taarifa ambayo mimi nimezipata kwa haraka haraka ni amekamatwa
Rizwani Juma Asumani. Bana, ndio hivyo tumesikia kama ndio hivyo, ila tunasikia kwamba ni kuna nani ya sungusungu hawa sio wanaitwa nini hawa, mwenyekiti wamesaidiana na maskari ndio wamewapa nani kwamba mtu fulani kwa sehemu fulani, kwa hiyo ndio wakampigia msele pale wakamkuta pande hizi hapo. Ndio hivyo toshia wangu.
Jamaa aliwatesa kwa kiasi gani mwanangu?
Si amepiga watu mabeti. Jana yenyewe alikuwa pale hapa Shinda hapa. Amemchapa mtu, alipomchapa mtu panga, alipobaada kumchapa panga baadaye akachukua bike akakimbia nayo mpaka Longdong ndani huko. Naona kukuta bike ametupia ndani huko. Babangu. Ndio hivyo babla.
Asante ndugu mtangazaji. Kitendo hichi vijana wetu wajifunze. Kijana, hakuna mzazi anayemtuma mtoto wake. Wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jambo lolote lile, sio kwa Dangote tu, kwa kufichua vijana wenye kufanya vitendo vya kiovu. Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Lorovono na ni mwananchi wa jiji la Arusha. Tushirikiane na jeshi la polisi. Pia nazidi kulaumu jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndio wanatuletea vitu vinakuwa vikubwa kama hivi.
Huyo Dangote alikuwa ni mtu aina gani?
Ni mtoto mdogo tu, kijana mdogo, lakini jinsi alivyokuwa anakuzwa watu wakaona kama ni jibaba li. Lakini narudia tena ndugu mwandishi, hii unani wangu, msemo wangu ufike kwa jeshi la polisi. Mnavyoambiwa mtu ni katili, mnamwachia wa nini?
Na Kwa mujibu wa taarifa kwa Lolovono amejeruhi watu kama wangapi?
Lolovono kwetu hakuna mtu aliyomjeruhi zaidi ya mtaa wa Longdong na mtaa wa madukani ambao ni mtaa wa kanisani. Na
Wito wako ni nini kwa vijana wengine wenye tabia hii sasa?
mimi naomba vijana wabadilike kiukweli, kwa sababu wa rais pia ametoa ajira sana. Bodaboda ni ajira, wasichukulie kama bodaboda ni uhuni. Bodaboda ni ajira, wafanye kazi ya kuingiza kipato.
Huyu jamaa katufezesha sana, katusumbua sana, hatujafanya kazi yoyote katika wiki nzima ilivyoanza, ndio tunamtafuta huyu jamaa. Ina maana tunashukuru tangia tumpate, lakini wamemuua vibaya yani. Hata tumshike tumkatekate wenyewe yani. Kama hivyo tu brother.
Kwa hiyo hamjaridhika kama
Hatujaridhika kabisa. Hatujaridhika. Hatujahakikisha na labda anaweza kaamka. Wamemuua vibaya, yani wamemuua vizuri sana, kafa vizuri kinyama.
Sasa mnasubiri nini? Si ameshakufa?
Amekufa ni sawa, lakini bado amemuua vibaya yani. Amemuua yani bado hajamfanyia kitu kitendo cha wamemshika shika.
Haitakiwa afeje?
Yani hata kata hata kidole kimoja kimoja. Kichwa ikae pembeni. Yaani ingetakiwa ikae pembeni kabisa. Nikatufezesha kinyama, hatujafanya kazi wiki nzima hii hapa hivi tunamtafuta mtu ambaye yani basi.
Watu wengi zaidi wakiendelea kumiminika katika eneo hili kuja kushuhudia kwamba ni kweli huyo kijana anayejulikana kama Dangote amefariki ama wanadanganywa. Lakini wananchi ndio hao wa maeneo tofauti tofauti kutoka katika jiji la Arusha. Na kijana huyu ambaye anajulikana kama Dangote muda mrefu amekuwa akitafutwa na jeshi la polisi. Vile vile wananchi kutumia vikundi shirikishi mbalimbali wamekuwa wakizunguka kumsaka, lakini hawakumpata. Lakini leo inaeleza kwamba alipatikana maeneo ya Daraja Mbili, na kijana huyu amekuwa na historia ngumu kidogo kuhusika na vifo vya wananchi tofauti tofauti, akiwemo kifo cha mtoto wa mzee mmoja anaitwa Babali Mbondei, kwa maana kwamba mtoto kijana wake anaitwa Ali ambaye amefariki.
Babu vipi? Shauri yako.
Dangote.
Atakuja, atakuja.
Dangote amefariki.
Acha afe tu, kama naye alikuwa anachoma watu visu, acha naye aondoke. 100%.
Wananchi tofauti tofauti wakimiminika hapa kwa ajili ya kuja kumshuhudia Dangote kama kweli amefariki. Na Dangote aliwahi kufungwa gerezani, lakini baadaye akaachiwa na kurudi mtaani. Baada ya kurudi mtaani amekuwa akifanya vitendo vya kulipiza visasi, inaelezwa hivyo, na kwa muda mrefu amekuwa akitafutwa na vikundi tofauti tofauti, kwa maana kwamba vikundi shirikishi vya ulinzi na usalama, kwa maana kwamba sungusungu wamekuwa wakimtafuta kwa muda mrefu bila kumpata, lakini leo inaeleza kwamba amefariki. Kwa hiyo kila mtu anakuja kushuhudia kwamba ni kweli amefariki ama vipi. Lakini zaidi sana endelea kufuatilia Kusaga TV, na tumezungumza na wananchi wengi huku akieleza, na huenda ni binadamu wa kwanza binadamu wenzake kushukuru kwamba amefariki, na jambo ambalo kidogo ni tofauti tofauti na watu wengine. Mtu akifariki anahuzunika, lakini hapa watu wengi wamefurahi. Eti hebu mmemkuta ndio yeye?
Ni yeye, lakini sasa bado anapumua, anapumua bado hajafariki, hajafa bado yule, anapumua yule mtu bado hajafariki. Hatumtaki jamani, yule akiachwa atakuja kufanya tukio kubwa.
Asiachwe. Mtu alikuwa ana mimba, kamuua, akatoa mtoto kaweka pembeni. Hatumtaki hata kumuona, hatumtaki.
Hatutaki kumuona mjomba, tumekasirika raia.
Ameua mpaka wajawazito, anamuua anaweka mtoto pembeni, hatumtaki.
Inatakiwa katwe katwe mjomba.
Tukienda shule tunaogopa. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tumuone kabisa baba.
Watu wanasema ana hema, watu wanasema ana hema. Bado ana hema.
Katwa kabisa mjomba. Ameua mpaka
Bora kamalizie kwa sababu gani? Katushia amani ya Chuga mzima, watu hatuna raha. Hadi ndugu zangu wengine wako jela kuanzia sasa hivi kwa sababu yake yeye, na ndugu zangu wengine wameshafariki kwa sababu yake yeye. Kwa tumefurahi alipopigwa ni aje? Maana Chuga tunaga hizo. Yaani yeye tunaomba kwa Mwenyezi Mungu, yeye ni mtu kama asije akatokea tena. Imeisha hiyo.
Nimemuona kabisa Dangote. Yaani tunashukuru waliomuua, tunashukuru sana.
Sasa hajauliwa.
Bado anahema braza, bado anahema, yani bado ule hajafa, bado anahema braza. Anasema hivyo kwa sababu koromeo bado linahema. Inasema amedanja, umemdanjisha wewe, nitakuwa atolewe. Atolewe nje, tugane vipande vipande. Vipande vipande. Amepoteza watu wengi sana. Apoteza watu wengi. Wampoteza watu wengi sana. Alafu mtu mmoja hawezi kuleta kikosi kama hichi. Ujue tumetishiwa amani Chuga nzima. Tuseme Arusha nzima. Watu tunaenda kulala saa moja. Saa moja kisa mtu mmoja.
Jina naitwa Jovita, ule mtaalamu wa mboga mboga Afrika Mashariki na Kati, pande za Maua. Kwa kweli huyu jamaa ametutesa jana usiku pale pande za Maua kwenda Uswahilini. Tumepambana naye mpaka saa 8 ya usiku. Sasa mimi niseme nimehakikisha kwa macho yangu. Mimi ningeomba tu jeshi la polisi watutolee hapo nje, kila mtu achukue chake ili tuhakikishe. Ila amekufa nimemwona, lakini bado hatuamini. Wamtoe hapo nje, umati wa watu tunauona, ili wamtoe nje. Asante.
Kama bado anahema, wanatakiwa atoke nje, atolewe nje, amaliziwe mara ya beku. Mara ya beku amaliziwe, maana hamna mambo mbili.
Kabisa. Machule kasumbua mtaa wetu, watu tunalala saa 12 ndani, saa 1 tunalala ndani, kisa raia mmoja kwisha. Kunywa hadi bia leo, ikiwezekana tunachanja bangi mingi leo. Leo ni mbaya, ni mbaya tu, alafu ni furaha, alafu ni furaha. Watu wakija wanalia, sisi tukija tunafurahi leo hapa. Leo ni mbaya.
Lala saa 2.
Ametisha mtaa wetu.
Mama chule mbaya.
Akipita tu. Hatari.
Idadi hii ya wananchi walioko hapa wamefika katika chumba cha kuhifadhia maiti, wengi wakieleza kwamba wamefurahishwa sana na kifo cha Dangote.
Ase mtu tulikuwa tuna machule naye baba yako. Mtu tulikuwa tuna machule naye sana ase. Bora hata sasa ameuvuta baba yako. Tulikuwa tunalala saa 1 kwa ajili yake ase. Tulikuwa tunalala saa 1 kwa ajili yake baba yako ase. Tulikuwa tuna machule naye kinyama. Tumtoe hata nje ase tumuone Arifu. Kwa heshima ase, mwambie tumtoe nje tumuone ase. Kwa heshima tunashukuru sana serikali yetu, tunashukuru sana wananchi kwa ushirikiano. Imeisha hiyo baba yako.
Mtoto alikuwa anatusumbua. Kwa atakiwa atolewe nje ili tujue kwamba kwamba amedanja au tuhakikishe kweli.
Maana tunaambiwa bado anahema, bado anahema, tunaambiwa bado anahema, anatakiwa atolewe watu wamuone. Kama hajafa tumuue mara ya pili.
Yaani bora hata akiuliwa, ametesa sana Tanzania.
Ametesa
sana hii Arusha, bora hata akiuliwa ase. Bora hata akiuliwa. Hii Arusha ametesa sana yani.